Kupitia Instagram Ijumaa ya tarehe 23, Hamisa Mobetto alishare picha ambayo inamuonesha akiwa katika msikiti unaitwa Sheikh Zayed au Sheikh Zayed Grand Mosque huko Abu Dhabi. Bila shaka aliswali pale, na hii imekuwa ni historia kubwa sana kwake kama Muislamu, kwa sababu huu msikiti bwana si wa mchezo mchezo, una historia yake kubwa sana. Aliposhare hizi picha, watu mbalimbali walicomment hapa, na yeye aliandika tu "Indeed with sabri comes ease", na akaweka hizo emoji. Ni baraka tele kuwepo hapa. Watu mbalimbali wamecomment hapa, akiwemo Tanasha ambaye aliandika tu "Habibti", then Haji Manara akaandika mashallah mashallah, kina Samago, Mama Mobetto, Muna Love pamoja na watu wengine wengi sana ambao walicomment katika picha hizi ambazo mwisho kabisa akaziweka na ujumbe, akaambatanisha na ujumbe akisema "One day I'm gonna have everything I prayed for, I really believe it", kwamba siku moja nitakuwa na kila kitu ambacho nilikiombea na naamini hivyo. Ni kitu kikubwa sana kwake, na nikasema hebu nikuletee historia ya huu msikiti ili uweze kujua kwa nini hizi picha kwa Hamisa ni kubwa sana. Huu ni msikiti ambao uko Abu Dhabi, jina lake ndo hivyo, unaitwa Sheikh Zayed Grand Mosque. Upo katika mji mkuu wa Falme za Kiarabu ambao ni Abu Dhabi, UAE, United Arab Emirates. Ndio msikiti mkubwa zaidi nchini humo. Huu ni msikiti uliojengwa kati ya mwaka 1994 na 2007 na ulizinduliwa Disemba 2007. Kwa hiyo ujenzi wake ulichukua miaka mingi sana. Eneo lake ni zaidi ya ekari 30 na hii haijumuishi eneo la nje na sehemu ya kuegesha magari. Mradi wake ulianzishwa na hayati rais wa UAE Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan. Mwaka 2004 Sheikh Zayed alifariki dunia na akazikwa kwenye eneo ndani ya msikiti huo. Msikiti huo unatosha kuchukua waumini zaidi ya 40,100, wakati eneo kuu la kuswalia linachukua watu zaidi ya 7,000. Pia kuna kumbi zingine ndogo za kuswalia ambazo kila moja inachukua watu 1,500 na moja ni kwa ajili ya wanawake peke yake. Cha ajabu hapa, zuria lake mle ndani, the carpet. Katika msikiti mkuu sasa kuna carpet kubwa kuliko yote duniani na ambalo limetengenezwa na kampuni ya carpet ya huko Iran na kubuniwa na msanii Al Khalik. Kapeti hili lina ukubwa wa mita za mraba 5627 au kwa kipimo cha futi basi ni square foot 6570. Uzito wa hili carpet ni tani 35. So you can imagine jinsi lilivyo zito, na limetengenezwa zaidi na manyoya ya wanyama, yani wolves. Kuna vifundo au knots bilioni 2 na milioni 268 ndani ya kapeti hili, na ilichukua miaka miwili kumaliza kulitengeneza. Kingine cha ajabu, ndani ya msikiti wa Sheikh Zayed kuna shandalia 7 zilizotoka kwenye kampuni ya Fostig ya Munich, Ujerumani. Na hizi chandelier zina mamilioni ya mawe ya vioo, yani crystals, ambayo ni brand ya Swarovski ya huko Austria. Katika hizo chandelier 7, ile kubwa zaidi ni ya pili kwa ukubwa duniani, bonge la chandelier ambayo ipo katika msikiti. Yani katika misikiti yote duniani shandalia kubwa ya pili ipo katika huu msikiti, lakini pia ndio shandalia kubwa zaidi ya tatu duniani kwa ukubwa, na ina upana wa mita 10 na urefu wa mita 15. Kwa hiyo ni dude kubwa kabisa. Kwenye picha ya Hamisa umeona kuna bwawa pale nje. Vile vile nimeona watu wanashangaa kuona bwawa katika msikiti. Sasa hili bwawa limewekwa kwa makusudi kabisa, kwa sababu kubwa ni kuakisi nguzo za msikiti, yani zile columns, na usiku inapofika basi lile bwawa ama ya mabwawa hung'aa vizuri sana, kwa sababu ile lighting hapo iliyotengenezwa ni amazing sana. Sasa huu mfumo wa lighting ambao ni wa kipekee kabisa umebuniwa na kampuni ya masuala ya architects za taa Spears and Major Associates, na huakisi hatua za mwezi, the phase of the moon. Kwa ajili hiyo zimewekwa hapo kwa sababu hiyo. Wakati Hamisa Mobetto amekwenda kuswali katika msikiti huo, ziara yake tuseme vile vile imeenda sambamba pia na ziara ya makamu wa rais wa Uturuki anaitwa Cevdet Yilmaz, ambaye Ijumaa hii naye alikuwa pale. Alikwenda kutembelea msikiti huo.
ambapo yeye pamoja na ujumbe wake walitembelea kumbi za ndani za msikiti huo pamoja na korido za nje. Walielezwa vile vile kuhusiana na ujumbe wa msikiti huo kuhusu uvumilivu na uwazi wa mataifa duniani kote kuendana na maono ya hayati Sheikh Zayed. Pia walijifunza kuhusu historia ya msikiti huo, kuoneshwa mkusanyiko wa sanaa ya Kiislamu na ukandarasi unaopatikana kwenye kila kona ya msikiti huo. Kwa hiyo sasa bila shaka utakuwa umeelewa ukubwa wa hizi picha za Hamisa Mobetto ambazo amezishare Instagram siku ya Ijumaa katika msikiti huu mkubwa kabisa katika mji mkuu wa Falme za Kiarabu, United Arab Emirates.